Tunakwenda kujifunza roho ya sifa. Biblia inasema sisi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, kwamba wewe ni kuhani lakini pia una mafuta ya utawala. Haleluya. Anasema watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Anasema sisi tumetengwa makusudi kutoka kwenye himaya za giza na kuingizwa kwenye himaya ya nuru kwa kazi maalumu. Bwana asifiwe. Yaani huu wasifu wote ni kwa ajili ya kazi maalum. Haujapewa tu wasifu ili uwe nao bila makusudi, lakini umepewa wasifu kwamba wewe ni mzao mteule, wewe ni ufalme wa kikuhani, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Napenda Biblia ya Kiingereza inasema we are his own possession. Sisi ni miliki yake halali. Ni yeye ambaye alifanya kazi ya kututoa gizani na kutuingiza kwenye nuru sio ya kawaida, nuru ya ajabu. Hebu mpigie makofi kwa sababu anastahili. Ili tupate kutangaza fadhili zake, kutangaza pendo lake, kutangaza ukuu wake, kutangaza utukufu wake. Ametutendea hayo yote, ametufunua katika namna zote. Oh, wasifu mkuu mno ametupa kwa makusudi ya kutangaza fadhili zake. Asubuhi ya leo namuona mtu aliyejaa fadhili za Bwana na kila kiumbe kinasikia hayo matangazo ya fadhili za Bwana. Nchi na taharuki kwa kuwa fadhili za Bwana zinasikika kwa watu wake. Mpigie makofi na sifa. Nasema hao walioitwa na wamfanyie Bwana sherehe na sifa. Haujaitwa kutangaza upuuzi. Haujaitwa kutangazwa kushindwa. Haujaitwa kutangaza matatizo. Haujaitwa kutangaza mabaya, lakini umeitwa kutangaza fadhili zake yeye. Haleluya. Ukilala usiku unatangaza fadhili zake. Ukiamka asubuhi unatangaza fadhili zake. Unapotembea njiani unatangaza fadhili zake. Unapotaka kulala unatangaza fadhili zake. Fadhili zake hatuzitangazi tukiwa hekaluni tu, lakini popote tulipo tumeitwa kutangaza fadhili za Bwana. Oh, haleluya. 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 Hii namna tuliyopewa inatisha. Inatisha. Yaani asingekuwepo mtu ana mabaya kinywani mwake kama tungekuwa tunaijua hiyo ofisi sawa sawa. Na asubuhi ya leo kuna mtu anakaa sawa sawa kwenye ofisi hii katika jina la Yesu. Mapepo hayata kutrick ufanye tofauti na ofisi ulioitiwa. Majina uliopewa ni makuu mno. Oh my God. Majina ya kutamaniwa, majina ya utajiri, majina ambayo hakuna ofisi ya wanadamu inaweza ikakupa. Lakini mbingu imekupa hiyo nafasi ya uzao mteule ili useme fadhili za Bwana. Oh Jehova. Daudi anasema, mimi na vyote vilivyomo ndani yangu vitasema fadhili za Bwana. Ukisoma Zaburi 136 utakuta maana wema na fadhili zake, maana wema na fadhili zake, Maana wewe ni mwema na fadhili zako zadumu hata milele. Maana wewe ni mwema na fadhili zako. Chapter nzima, maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Humo ndimo kuna ushindi wa watakatifu. Humo ndimo kuna mafunuo ya watakatifu. Humo ndimo kuna kuweza kwa watakatifu. Humo ndimo kuna uponyaji wa watakatifu. Humo ndimo kuna kukuzwa kwa watakatifu. My God. Hiki kinywa kimepewa kutangaza fadhili za Bwana na hakijapewa kutangaza lawama. Kimepewa kutangaza fadhili za Bwana, akikupewa kutangaza uovu wala chukizo wala uharibifu. Na ndivyo ninavyoona asubuhi ya leo, umetengwa kwa ajili ya hilo katika jina la Yesu. My God. Roho ya sifa. Mwenye roho ya sifa huwa anachukua nafasi ya utoto mbele za Bwana. Huwa anachukua nafasi ya utoto mbele za Bwana. Tutasoma maandiko. Fungua kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 2. Nataka tusome hapo, watakatifu wa Bwana. 1, 2, tusome. Biblia inasema kwenye vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umeikamilisha misingi ya nguvu. Bwana asifiwe. Na Biblia nyingine inasema katika vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha mamlaka ya sifa, ili ujilipizie kisasi dhidi ya adui zako. My God. Nikawa naangalia Biblia inasema kila kiumbe na kimsifu Bwana. Lakini sasa sifa zinatofautiana athari zake. Sifa zilizo ndani ya watoto wachanga na wanyonyao ndizo sifa pekee zenye nguvu ya kuinuka kama silaha ili Bwana ajilipizie kisasi dhidi ya kila adui aliyesimama kinyume na wewe. Kwa sio kila mtu akisifu kuna athari. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasifu lakini wana aibu za kutosha. My God. Inapokuwa mtoto anasifu, anamsifu baba yake, aoni aibu. Sema baba, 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 huyo baba mzuri, baba. Angalia nani anamwangalia. Sio kila sifa ina athari. Kuna sifa zinabebana na ustaarabu. Watanionaje? Kiuno kikitikisika hapa, nitaondolewa heshima yangu. Lakini mtoto mdogo aweza akacrawl, akatumia style yoyote kumuonyesha baba, wewe una nguvu. Hivi naongea na watakatifu. Unaweza usielewe matokeo makubwa yaliyo ndani ya sifa. Tunao limit sifa ni sisi tunaofanya sifa. Lakini sifa ni za ajabu. Hakuna wakati sifa inatokea alafu miujiza itokei. Kwa sababu hakuna mahali Mungu anasema hapo ninaketi isipokuwa katika sifa za watu wake Israeli.
Lakini ili sifa ziwe na athari, lazima kuwe na hali ya utoto. Tunaposifu hatui watu wazima kwa Bwana, tunakuwa watoto wadogo. Oh, wale ambao akili zetu hazina matunda, tunategemea akili ya baba. Kwa sababu hii akili inatudanganya kwamba kuna watu hapa sasa hivi wanakuangalia, nenda taratibu, nenda taratibu, baada ya hapa kuna maisha, nenda taratibu. Na miujiza yako inahama, inapita. Kuna mambo ulitaka uombewe, lakini nataka nikwambie kwenye sifa hata malaika hahusiki. Kwenye maombi malaika wanahusika, lakini kwenye sifa malaika huwa hawahusiki. Anayehusika ni yeye, anayeketi ni yeye, sio malaika. Mtoto mdogo oh my God, hana unafiki. Anachokifanya anakifanya katika ukweli, hana double mind, anakifanya katika uhalisia wa kweli. Oye ketaramasamana. Hey. Lakini unaweza kujikuta mwili uko hapo unacheza, moyo haupo. Moyo unawaza vikoba, moyo unawaza mboga, moyo unawaza school fees, haupo. Hapo hakuna sifa. Sifa ni shughuli pevu, inahitaji nguvu zako, akili yako, moyo wako na roho yako mahali pake. Kwa sababu hatumsifu mwanadamu, tunamsifu yeye aliyekuita wewe kuwa mzao mteule, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Ni wakati wa kusifu. Hey, hautakubali kupitwa na mamlaka ya utukufu iliyomo ndani ya sifa, na waona watu asubuhi ya leo wakipokea miujiza yao. Ile misingi ya nguvu huwa inaachiliwa kwenye vinywa vya watoto wachanga. Sifa zao, maneno yao yanakuwa kama mabomu kwenye kambi ya adui. Sifa zao zinakuwa kama mishale yenye moto kwa magonjwa, zinakuwa mishale yenye moto kwenye hofu, zinakuwa kwenye mishale yenye moto kwenye hali ya kukosa, inakuwa mishale ya moto kwenye hali ya ukame. Oh my God, hizi sifa zina nguvu ya kugeuza kila jambo ovu na kuwa jema machoni pako. Mungu anasema, nimeweka utukufu wa nguvu zangu sio kwa kila mtu, mpaka uwe mtoto. Ina maana sifa zinamhitaji mtu mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu aliye tayari kujigharimu, aonekane kama mambo yake hayana maana na ya Bwana yana maana. Kumsifu mtu kunahitaji unyenyekevu. My God. Wewe ukiamka asubuhi unatoa sifa bila kipimo, lakini yeye ndio ameagiza ni sifu. Kwa nini Daudi alikuwa mtu ambaye hajawahi kushindwa vita? Biblia inasema, tutasoma Zaburi 119 mstari wa 164. Fungua hapo tusome wote. Moja, mbili, tusome. Mara saba kila siku. Huyo ndio mtu mnyenyekevu. Oh my God. Hana chembe ya kiburi. Mtu, hakuna kitu kinaondoa kiburi kama sifa. Nakwambia Ule umimi, ule ubinafsi, kujiona bora kuliko wengine, huwa kuna kufia kwenye malango ya sifa. Kwa sababu sifa huwa zinatembea kwa watu watii, walio tayari kusema Bwana ni nani kwenye maisha yao, na walio tayari kusema sio mimi, sio akili zangu, haya ni matendo ya Bwana. Hata kuvaa unakoniona, hata kutembea unakoniona, hata macho yangu yanavyoangalia, hata kinywa changu kinavyo, ni Bwana. Hey! Hebu nisikie mtu mmoja mnyenyekevu akipiga kelele. Nisikie mtu mmoja mnyenyekevu akimshangilia Bwana. Nataka urukeruke mbele ya uso wa Bwana. Nataka urukeruke kama ndama, kama ndama atokavyo mazizini. Unatakiwa urukeruke kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Yeketeremo sama na mana. Nani akwambia unyamaze? Nani akwambia unyamaze? Piga adhana. Nisikie kelele kwa mwamba wa uzima, kwa mwamba wa uzima, kwa mwamba wa uzima. Hey! Piga kelele yeketaya masa. Yenderebo seketaya. Roba seketa. Naomba uketi. Mwenye kiburi hujikuza, lakini anguko lake huwa ni kubwa. Lakini mnyenyekevu ukuzwa. Mnyenyekevu upandishwa. Sio yeye, unamwona anapanda, lakini sio yeye, sio jitihada zake, anayempandisha ni Bwana. Ndio maana unamuona Daudi alikuwa mchunga kondoo, lakini hakwenda shule yoyote. Ghafla akajikuta yeye ni mfalme, sio tu wa Yuda, ni mfalme wa Israeli. Daudi ndiye mtu alipakwa mafuta mara mbili. My God. Unahitaji kusifu ili uonekane machoni pa Bwana, unastahili kukuzwa na yeye, kwa sababu kujikuza hakuna maana. Kila ajikuzaye huangushwa, lakini anayekuzwa na Bwana ni nani amguse? Asubuhi ya leo nawaona watu wanaokuzwa na Bwana, watu wanaokuzwa na Bwana kwenye ndoa zao, kwenye malezi yao, kwenye kazi zao, wanakuzwa na Bwana. Kwenye kile unachokifanya unakuzwa na Bwana, kwenye huduma yako. Sifa zinakuza, kwa sababu sifa ni alama ya unyenyekevu. Wanaposifu, wanapoingia Walawi hapa kusifu, wewe ukasema hayo ni mambo ya kitoto, uko sawa, uko sawa. Unalisema neno la Mungu, uko sawa. Na wewe unayeangalia watoto utawaona pia watoto wakikuzwa, na wewe ukibaki hapo, nakwambia isije ikawa ukaanza kuwatumikia watoto. Unaweza ukajikuta unawatumikia watoto, kwa sababu wanapokuzwa utakuwa hamna namna. Kila njia ni ya kwao, kila nafasi ni ya kwao, kila jina zuri ni la kwao. Namuona mtu mwenye sifa, namuona mwenye sifa. Hawa watu ni wanyenyekevu, wameshuka, wamepondeka, wako tayari kuonekana kama dharau machoni pa watu. Unajua Mungu hutumia vitu vinyonge, lazima umuelewe.
Mambo ya Mungu akili za watu wa kawaida huwa hawawezi kuelewa. Hawawezi kuelewa. Nicodemus akasema, inawezekanaje mtu mzima huyu arudi tena kwenye tumbo la mama yake azaliwe? Kwa kumsaidia akasema, kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Mambo ya rohoni ni nani awezaye kuyajua isipokuwa wale wenye Roho Mtakatifu? Lakini watu wa dunia hao hawawezi kuyajua wala hawayatambui. Nataka nione mamlaka ya sifa nyumbani mwa Bwana. Hey! Sifa hudhihirisha utegemezi. Total dependence to God. Hudhihirisha utegemezi kwamba sina njia yangu, sina namna yangu, sina mbadala. Wewe Bwana ni kila kitu kwangu, ni kila kitu kwangu. Na kuelekea wewe, na kuegemea wewe, naishi kwako, natembea kwako, nakula kwako, navaa kwako, nalala kwako, na kutegemea wewe. Hao ndio watu wanaosifu. Kama mtoto mchanga anaga cha kwake, hanaga cha kwake. Kila kitu ni cha baba, kila kitu ni cha baba. Ukimtisha anakuambia baba, asemi yeye, anakuambia baba. Ukimzuia anakuambia baba. Ukifanya fyoko fyoko anakuambia baba. Ndio nawaona watu tegemezi kwa baba asubuhi ya leo. Nawaona waliotegemezi kwa baba asubuhi ya leo. Lazima uelewe hii neema ni kuu mno, inafanya mambo ya kutisha. Usijizuie. Sifa tayari ameziweka wakfu, zimewekwa wakfu. Bwana amezipanda na kuziumba kwa watoto. Kwa moja ya kitu huwezi kustruggle ni kusifu. Bwana asifiwe. Moja ya kitu utakiwa hata kuwaza mara mbili ni kusifu. Ndio maana Daudi ikawezekana anasifu mara 7, alafu hawasemi saa ngapi mpaka saa ngapi. Ila tukifika mbinguni kisha unamuuliza, "Eh Bwana, wewe ulikuwa unasifu kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?" Nakwambia kila aliyemuinukia Daudi hakumweza. Nasemaga kila siku, soma maandiko. Daudi alikuwa na maadui hawahesabiki, lakini hakuna mmoja aliyemkwaa, hakuna mmoja aliyemchubua, kwa sababu kila aliyemuinukia Daudi alikuwa kama anamuinukia Bwana. My God, ni wakati wako kumsifu Bwana. Nasema ni wakati wako kumsifu Bwana. Sifa zinahitaji ulevi. Sifa, ili utembee katika roho ya sifa, unahitaji kuwa mlevi wa roho. Tutasoma maandiko. Efeso 5:18. 1, 2 tusome. Sasa nisikize kwa makini. Bwana anawaambia watu wake kuanzia sasa, asiwepo mtu analewa kwa mvinyo. Apostoli anasema hakukataza ulevi, lakini alikataza unalewa nini. Anasema ukilewa mvinyo utakuingiza kwenye ufisadi, utakutuma kwenye mabaya, utakutuma kwenye mateso. Kwenda yeye hayuko tayari amuone mtu wake anatembea kwenye mateso kwa Sababu ya ulevi wa mwilini. Ulevi ambao ni so temporary, ni wa kitambo tu. Hakuna mtu amelewa leo alafu unamuona amelewa mpaka Jumapili ijayo. Akasema huu ulevi ni ulevi batili. Ulevi huu utakutia ngeu. Ulevi huu utakukosanisha na watu. Ulevi huu utakuingiza kwenye umaskini. Ulevi huu utaharibu afya yako. Ulevi huu utapoteza akili zako. Ulevi huu utapoteza kuaminiwa kwako. Akasema usilewe kwa mvinyo, lakini lewa. Bwana asifiwe. Kwa anatambulisha kilevi kipya badala ya mvinyo. Walevi tupo. Walevi tupo. Kwa ulevi unaendelea lakini kwa namna nyingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu mlevi hatumii tena ile namna yake ya kawaida, bali kile alicholewa ndicho kinachomwendesha. Atafanya matakwa kwa kadiri ya ulevi aliyoupokea. My God. Anasema tangu sasa msilewe kwa mvinyo ambao kuna ufisadi, lakini sasa nataka mlewe katika kiwango ambacho yani hamna mpaka, mnalewa mpaka mnalewa. Anasema mlewe mpaka mjae ulevi wa Roho. Ulevi wa Roho hautegemei chupa ngapi. My God. Kwa sababu ukishalewa Roho, Roho Mtakatifu yeye anafanya kama apendavyo humo ndani. Oh my God. Anavyofanya, anaweza akaanza kuleta mafunuo. Mambo ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya wakati umelewa Roho. Hapo ambapo sasa wimbo mpya unazaliwa. Yeketa. Hapo hauangalii kodi, hapo ambapo tena hauangalii tuni, hapo ambapo tena moyo wako umeraruka, unasema nitaimba wimbo bora, wimbo wa roho yangu. My God. Ndipo Roho Mtakatifu. Ndipo Roho Mtakatifu anapoanza kuleta mafunuo kwenye sifa. Kwa sababu watu wa Mungu, kama hujalewa huwezi kusifu. Kwa sababu akili hazitoshi kusifu. Hata siku walipojawa Roho, oh my God, watu wakatoka mataifa mbalimbali wakaanza kusikia wale watu waliojazwa wakisema matendo makuu ya Mungu kwa lugha zao. Ina maana walipojawa Roho walikuwa wakisifu. My God. Huyu Roho ni Roho wa sifa, na anapokuingiza kwenye sifa analeta mafanikio ya ajabu, analeta tiba ya ajabu, analeta uwisho wa ajabu, analeta ushindi wa ajabu, analeta mema ya ajabu. Nataka nikwambie hata kama haujawahi kushika mimba, asubuhi ya leo yule Roho, Roho wa matunda, Roho yule aliyemfunika Mariamu, aya kataya maseketaya. Nataka umpigie makofi. Nasema nataka umpigie makofi Roho Mtakatifu. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Amewanyang'anya watu wa Mungu neema yao ya kusifu. Leo watu wa Mungu wamekuwa wastaarabu, hawamuingizi Roho Mtakatifu kwenye sifa. Tumekuwa wastaarabu mno. Hey, sema Roho Mtakatifu, leo nakataa ustaarabu, acha niwe mlevi. My God. Tunapokuwa walevi, hatutafuti hata step. Mlevi hatafuti step. Oh my God. Yeye yuko tu. Hey. Ana manifesti alichokijaa. Leo unasifu, unaangalia na message, Leo unasifu, una big G mdomoni. My God. Leo unasifu. Kila saa unaenda chooni. Muda wa sifa ndio muda wa kwenda chooni. Roho Mtakatifu anaongea mahali hapa. Nasema Roho Mtakatifu anaongea mahali hapa. Unasifu, unasema makeup itaharibika. What is makeup by then? Hey, kuna makeup ya Roho Mtakatifu, ukishalewa anaweza kukubeautify. Vile hakuna makeup inaweza. Unaweza ukapiga makeup na hamna mtu anaona, lakini Roho Mtakatifu akikurembesha, nakwambia ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Unapolewa Roho haumchagulii cha kufanya. Kwa sababu yeye anakujua, anajua hatima yako, anajua mambo yako, anajua vikwazo vyako, anajua ukame wako, anajua jangwa lako, anajua kila ugumu, anajua. Na anapofanya kazi katika huo ulevi haumchagulii. Yeketayamasa rebo seketayamana, yeye atafanya kila jambo. Wewe lewa, alafu yeye control. Wewe lewa. Mlevi anaimba kwa ustaarabu, nina kupenda, nina kupenda, sina mwingine iya kama wewe Bwana. Mlevi huwa anaimba. Uliwasoma wale walioangusha na Ekoa wakiongozwa na Asaf na Yehoshafat. Anasema wakaimba kwa sauti kuu. Wakaimba kwa sauti kuu, ambapo mawazo yakabanwa, hisia zikabanwa, macho kupepesa pepesa yakabanwa, wakawa na full concentration kwa kile unachomwambia Bwana. Ndipo mataifa matatu, Waamoni, Waamori na Waseiri, wakainukiana. Hao wenye sifa walienda kuteka mateka. Walienda kuteka mateka. Wakatoka na utajiri, badala ya kifo wakatoka na utajiri kwa sababu ya sifa. Namuona mtu aliye tayari kulewa asubuhi ya leo. Namuona mtu aliye tayari kulewa. Mlevi huwa anakuwa controlled. Una katika ulevi unaweza kujisikia tu umepomoka, umeanguka chini mbele za Bwana, una crawl mbele za Bwana. Unaweza kujikuta umepiga magoti, umeinua tu mikono. Unaweza kujikuta unapiga tu kelele, unapiga kelele, unapiga kelele, kwa sababu ule ulevi ndio unaokupelekesha. Nataka nikwambie sifa za namna hiyo zina matokeo makubwa. Mpaka viwete wao wanainuka, mpaka mabubu wanasema. Hivi naongea na watakatifu. Usicheze na sifa. Sifa ni silaha kabambe, haijawahi kushindwa tangu imeanza, na Mungu amewapa watu wake. Hiki ndicho kibano cha kweli kwa kila maadui wa Mungu ambao ndo maadui zako. Kwa nini umwache adui ya survive wakati una kipimo? Na ufanye mwenyewe, mpe nafasi Roho Mtakatifu akuingize kwenye ulevi. Mimi nakwambia ukiwa mlevi, ulikuwa umekaa kule nyuma, hautajua saa ngapi umefika hapa. Hautajua. Ukiwa mlevi hautajua imekuwaje mpaka umetoa hela zote leo hapa. Hautajua. Nawaona walevi nyumbani mwa Bwana. Nasema nawaona walevi nyumbani mwa Bwana. Sikiliza. Paulo na Sila walifungwa gerezani. Na hili gereza lilikuwa ndo gereza ambalo Herode Na administration timu yake walikuwa wamepania. Wakasema, tulivyomfunga Petro na Yohana mara ya kwanza walitoka kwa sababu sio sababu ya Mungu, hatukuwafunga vizuri. Lakini tulivyomfunga Petro mara ya pili hatukumfunga vizuri, ndio maana alitoka. Lakini safari Paulo na Sila hawatoki. Hawatoki. Kwa hawakuingizwa kwenye gereza la kawaida. Ilikuwa ni inner cell. Gereza ya ndani, gereza ambayo minyororo haikuwa ya kawaida. Minyororo ilikuwa imefunga mikono, alafu mnyororo umeunga, umefunga hii ankle hapa kwenye miguu, imeungwa miguu yote miwili imefungwa hivi, na hapa imefungwa hivi. Na mnyororo ukapita kwenye kiuno, alafu akawekwa ndani, alafu kuna walinzi wanne. My God. Alafu gereza lina malango ya chuma na sio moja. Kwa akili zao wakasema hawawezi kutoka, hawawezi kutoka. Lakini mtu mlevi alipowekwa kwenye mazingira kama hayo, badala aanze kufikiria hivi, napigwa kwa nini? Kwa nini nipigwe hivi? Yaani Mungu wewe uone, kwa nini nipigwe hivi? Aanze kulia kwa sababu ya utumishi mgumu. Kwa nini nipigwe hivi? Haya mateso ni ya nini? Na baba na mama, si ningebakia huko. Haya mateso ni ya nini? Lakini mlevi akili yake hawazi juu yake, anawaza juu ya Bwana, anawaza alicholewa. Akiwa mule kwenye gereza, wafungwa wengine wote wameshika tama, hawajui kesho yao. Lakini katika mazingira magumu magumu, sema mimi ni mlevi. Hebu jiambie mimi ni mlevi. Haijalishi mazingira, sitayawaza mazingira, nitamwaza Bwana. Katika mazingira aliyokuwa nayo Paulo na Sila wakaanza pambio, hazikuwezekana kwa sababu mikono imefungwa, lakini walikuwa hawajafungwa kinywa. Na Mungu anasema si ukamilisha misingi ya nguvu ndani ya mikono, bali kwenye vinywa vya wanyonyao. Waliacha mahali penye nguvu wakashika mahali pasipo na nguvu. Waliacha mahali penye nguvu dhidi ya gereza, wakashika mahali ambapo hapana nguvu. Hebu mpigie Bwana kinywa chako na kipige kelele. Yenderebosa manaka. Sikiliza. Wakaanza kuimba, bora siku moja katika nyua zako Bwana kuliko ziwe nyingi mbali na uwepo wako. Na nifanyike bawaba katika nyua zako Bwana kuliko niishi magorofani na wadhalimu. Ni fahari yangu nikae na wewe milele siku zangu zote za maisha yangu, kwa kicho nipate karibia masikani ya Mungu Jehova, niutazame uzuri wako, nami nipate kudumu wako daima. Yesu, piga kelele! Kwa sababu ni watoto wachanga, misingi ya nguvu ikajidhihirisha. Mahali pale Pakatetemeka, ikatokea earthquake, ikatokea tetemeko la ardhi, sio kwa majirani, yani mle gereza. Oh my God, gereza likatetemeka, lakini alikutitia, likatetemeka, alati ya nguvu, alati ya nguvu, my God. Lakini ule mtetemeko, minyororo ya mikono ya miguu ikakatika. Inapokatika malango yakafunguka. My God, Jehovah. Kila mlango ukawa wazi. Oh, kwa sababu ya nini? Ya sifa. Kwa sababu ya sifa za mtu mlevi ambaye hakuangalia mazingira, lakini alicholewa akaanza kukitumia kule gerezani, mahali pa ubaya. Unatakiwa uwe mlevi kwenye ripoti ya daktari, unatakiwa uwe mlevi mambo yanapokuzonga.